Bana, kuna kitu ambacho mimi nakiona kabisa kinakwenda kuleta mabadiliko, na mabadiliko hayo sijui yatakuwa ni endelevu ama si mabadiliko endelevu, kwa sababu sasa hivi tunaona katika majukumu wamama wanakuja kwa kasi sana.
Ndio. Ndio.
Hata tukiangalia katika kila fursa ama kila nyanja tunaona wanawake wameshikilia.
Ndio.
Ni tofauti na vipindi vya hapo nyuma. Ukija kuangalia katika hata familia zetu hizi, katika watatu wanne, unajua mwanamama yuko pale, na anaposimama mwanamama nguvu yake inakuwa ni tofauti na wale wanaume.
Ndio. Kweli.
Je, hii hali ni wameshtuka ama ni mabadiliko tu zamu yao inafika?
Ya, mimi naamini kabisa hii hali ilianzia kwenye wanasema mkutano wa Beijing. Walivyoenda kufanya ule mkutano wa Beijing, ndo spirit ya women empowerment ikaanza pale, kumwezesha mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo ule mkutano ulikuwa unazungumza kikubwa sana ni kwamba wanawake wamebaki nyuma, wanadidimizwa, kuna mfumo dume. Kwa hiyo sasa hivi mataifa yote yakiwezeshwa na mataifa ya nje ya huko mbele mbele, mataifa ya Kiafrika na wapi na wapi Asia, yaanze kuwawezesha wanawake kwenye mifumo yote, mifumo ya fedha, mifumo ya elimu. Kwa hiyo kuanzia hapo mzuka ukaanza, ukawa mkubwa.
Ukawa ni mkubwa,
Na kwa Tanzania tumeiona sasa hivi, tumeanza kuona wanawake wengi wanamiliki magari, wanamiliki biashara, wanamiliki fedha, makampuni, kitu ambacho huko zamani hakikuwepo.
Makampuni.
Na wala hatusemi kwamba ni mbaya, hapana. Yaani hiyo haina shida, sio ubaya, lakini tutakubaliana kwamba kila jambo lina matokeo yake.
Na wala sio ubaya pia, Na matokeo yake, na ile nguvu pia inayokuja tena, unasema kwenye maendeleo ya mwanamume nyuma yake kuna mwanamke, Lakini sasa hivi tunaona kwa maendeleo ya mwanamume kuna mwanamke nyuma, lakini pia kuna mwanamke mbele yake.
Nyuma yake kuna mwanamke. Mwanamke.
Vitu vinaenda kuwa vice versa kabisa. Na hiyo uliozungumzia katika masuala ya hiyo theory, kuna theory pia unaisoma katika maendeleo ya jamii ya feminism.
Kweli eh? Yes. Okay.
Tunaona kabisa katika ile theory imembeba mwanamama, na tena ikamwambia jipige kifua, jiamini, kaa mbele, analolifanya huyu na wewe pia unalifanya, na pia ukapata kitu vile vile.
Mwanamke. Yeah. Jiamini, na unaweza ukalifanya. Kweli kabisa.
Na hii tunaiona katika milengo pia mbalimbali. Tukija hata katika masuala ya kielimu, mwanzo ilikuwa mtoto wa kike kusomeshwa
Yes. Ilikuwa ngumu sana.
ilikuwa ni ngumu sana, wanaachwa, wanapewa kipaumbele watoto wa kiume.
Yes. Watoto wa kiume.
Ilikuwa zamani ukisikia boss
Ni mwanaume.
ni mwanamume, neno boss ni mwanamume, lakini sasa hivi kuna boss lady na utakuta ngazi ya kwanza ya kwake, ya pili pia ni mwanamke vile vile, mwanamume unaweza kumkuta ngazi ya tatu ni katika fedha au ngazi ya tatu yeye ni HR na vitu kama hivyo.
Boss, ni mwanaume. Kuna boss ladies. Ndio. Alafu mwanaume anakuja ya tatu. Kweli. Kweli. Yeah.
Kipi sasa kinachotakiwa kiangaliwe hasa kwa upande wa mwanaume?
Ndio. Sawa sawa.
Je, huyu mwanamume abaki nyuma ama huyu mwanamume asiendelee kumweka mbele huyu mwanamke?
Ndio. Huyu mwanamke.
Na hiyo litakuwa ni swala la wivu, eh?
Itakuwa swala la wivu.
Swala la wivu.
Ila sisi hatuna shida na mfumo huu ambao sasa hivi umekuja, na mimi nasema ni kitu kizuri.
Ndio. Kabisa.
Ni kitu kizuri, mabadiliko hayo yanatokea kwenye jamii, lakini kuna mabadiliko ambayo yanakuta Mifumo fulani imeshatengenezwa. Kwa mifumo mingine ni ya nature, lakini mifumo mingine ni ya nurture. Nature kwa maana ya halisi au kuanzia mwanzo, yani ni kitu ambacho kimetengenezwa na nguvu iliyoko juu yetu.
Ndio.
Kama wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, yani wote kuna nguvu fulani ambayo tunaiamini, na hata wale ambao ni wapagani, atheist, na wao kuna nguvu ambayo wanaiamini. Kwa hiyo kwenye dunia hii kuna vitu ambavyo vimetengenezwa na nguvu fulani ambayo sisi wote inatuzidi.
Ndio.
Hiyo ni nature. Ni nature jinsi mwanaume alivyoumbwa yuko tofauti na mwanamke.
Ndivyo.
Hata ukiangalia maumbile yao ni tofauti. Hiyo ni nature. Sasa kwa wale ambao wanaenda kubadilisha, wanabadilisha maumbile yao, hiyo ni juu yao. Lakini nature tunajua mwanamke anafananaje na mwanaume anafananaje. Hiyo tunajua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa hivi vinatokea baada ya watu kuvuruga ile nature, kutaka kuibadilisha, kutaka kuendana na kile wanachokitaka. Sikatai kwamba kuna kazi ambazo mwanaume anafanya mwanamke anaweza kafanya. Hiyo ipo, yani 100%. Lakini kuna vitu ambavyo nature inakataa. Kwamba mwanamke akifanya hizi kazi kuna madhara makubwa sana. Na sasa hivi tutaanza kuyaona kwenye vitu ambavyo vinatokea sasa hivi. Labda mmomonyoko wa maadili kwenye familia, heshima wanawake na wanaume.
mmomonyoko,
Kuna kichekesho kimoja ninacho kwenye simu hapa, kimeandikwa kwa Kiingereza lakini kinasema hivi, ni kama vile mwanaume anamwambia Mungu, Bwana Mungu, zile mbavu ulizozitoa kwangu leo hizi zinaniambia kwamba mimi sifai. Ni kichekesho lakini kina mantiki yake.
Ya, kina maana.
Sasa hivi unakuta baadhi ya wanawake wakishapata umaarufu au fedha fulani wanadharau waume zao au wanadharau wanaume. Naona hiyo ipo. Lakini kuna video nyingi zimepita pia mtandaoni za wanawake wanaongea kwamba ni rahisi sana mwanaume kukulea miaka 10 na wala halalamiki na hajawahi kukuambia wewe ni maskini, wewe hujiwezi, fai, ufai, mwanamke sketi, hajawahi kusema hayo maneno. Lakini wanawake wengi, yani ni rahisi sana kukudhalilisha wewe mwanaume ukikosa fedha mwezi huu wa kumtunza. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaviona. Sasa huo ndio uhalisia ambao sasa hizo ndo effects zenyewe za kutampa na ile nature.
Ndio.
Kuanza kuinacha sasa, kuanza kuibadilisha kwa jinsi sisi tunavyoona. Nilitamani tungekuwa tuna mwanamke humu ndani.
Ndio.
Na yeye angetuambia uhalisia. Najua watacomment.
Na pia kuna wanawake wengine wanasema mwanamke kajipata.
Sawa.
Ameshajipata tayari.
Ndio.
Anasema mwanamume mimi wa nini?
Mwanamume mimi wa nini?
Kwa sababu mimi naweza nikasimamia kila kitu,
kila kitu na nyumba yangu na gari langu.
Akisema mimi labda kufugwa sitaki.
Yes.
Anasema hivyo kwa sababu ana kila kitu, kufugwa hataki. Labda yeye atafute mwanamume ndo amfuge, lakini yeye kufugwa hataki. Hiyo yote sio mbaya. Lakini kikubwa ni sehemu walipofikia.
ndio Sawa sawa.
Sasa hivi wanawake ni watu ambao wa kuleta mabadiliko makubwa sana katika jamii zetu.
Kweli.
Wanawake ni watu ambao sasa hivi tunawachukulia kiukubwa sana katika jamii zetu.
Na sisi tunalifurahia.
Tunalifurahia kwa sababu ile mifumo yote tumeshaiacha nyuma.
Yes.
Na tunaona kabisa wao kuna wakati wapo wanawake wanaosimama nafasi zetu wakati sisi hatupo.
Kweli.
Hiyo yote ni pongezi kwao na tunawapongeza. Lakini ni kwa jinsi gani sasa sisi tunaweza kumtambua huyu ni mwanamke ambaye anatakiwa sisi tumwangalie?
kama wanaume, na hata wanawake wenzie pia wamwangalie kama kioo ama kama njia yao ya kuweza kuwatoa hapa na sehemu nyingine.
Wamwangalie. Ndio.
Mwanamke huyu anatakiwa awe wa namna gani na sifa zipi? Kwa sababu tunaona hawa mwisho wa siku aidha sisi tunawalaumu au wao kwa wao wanalaumiana.
Wanatulaumu. Okay.
Kwa hapo walipofikia ama nafasi wanazozipata sasa hivi wanakuwa kama ni wapotoshaji.
Sawa sawa.
Sasa yupi ambaye sisi tutakayemtambua ama elementi zipi zitakazotuonyesha huyu mwanamke wa shoka?
Ndio Haya ni mawazo yangu. Haya ni mawazo yangu. Mimi naamini kabisa kwamba mwanamke anatakiwa aangalie toka mwanzo kwamba nature ya mwanamke ni nini. Mwanamke ni mama. Manake mama lazima awe na watoto.
Ndivyo.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke wa kizazi hiki na hutaki kuzaa, hutaki kuwa na watoto, hutaki kuwa mama, maana yake kuna kipengele cha nature yako umeanza kukifuta, Umekiweka pembeni na kuna madhara yake.
Umekiweka pembeni.
Mwanamke nature ni mtunzaji, labda wa nyumba au watoto na nini. Maana yake kama wewe hutaki kutunza, hutaki kulea, umempata mtoto lakini hutaki kulea, hutaki kumtunza, maana yake kuna kipengele, kuna asilimia kadhaa ya nature yako unaiweka pembeni na kuna madhara yake. Kwa hiyo tukija sasa kwenye mfumo ambao kwa muda mrefu umetumika, wengi wanaita mfumo dume. Wanasema walikuwa wanawaacha wanawake nyumbani, wao wanaenda wanatafuta. Huo ndio mfumo ambao umejengwa muda mrefu. Lakini kwa nini walikuwa wanawake wanabaki nyumbani? Kwa sababu tayari wana watoto. Wakianza kuhangaika na watoto watachoka, watoto watachoka. Kwa hiyo ndio maana wao walikuwa wanabaki Nyumbani.
nyumbani.
Sisi ambao hatuna watoto tunaenda tunatafuta. Na hata kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia mwanaume anatafuta kwa jasho. Kwa hiyo it was like that kwamba mwanaume yeye aende akatafute.
Akatafute.
Sasa hatujakataa, sasa hivi globalization na civilization vimeleta haya mabadiliko. Mwanamke anatafuta na mwanaume
anatafuta.
Lakini madhara yako pale pale kwamba ukiondoa nature ya kuwa mama, nature ya kuwa mlezi, nature ya kutunza, maana yake utakosa sasa wanawake, yani ile sifa ya kuwa mwanamke kamili,
Ile sifa ya kukea, ya kulinda, itatoka.
ya kulinda Itatoka. Nature mwanamke silaha yake kubwa ni utii. Yani hiyo ni nature. Wakatae wakubali.
Utii.
Ni utii. Kwa Wakristo wananielewa. Kwa mwanaume anatakiwa kupenda. Kwa hiyo hiyo ni nature, na ndio maana unaweza ukakuta mwanaume amempenda binti mpaka akamfilisi, lakini mwanaume akaendelea na maisha. Kwa hiyo sisi tunapenda, na mtu akikupenda maana yake anatoa alichonacho anakupa. Sasa tofauti na wenzetu, akikupa cha kwake ni kwa muda. Na ndio statement ile ambayo nimesema kwenye mitandao, wanasema kwa mwanaume anaweza akakulea hata miaka 10.
Ndio.
Na hajawahi kuita mwanamke sketi wala nini nini.
wala Kukushusha kivyovyote.
Lakini baadhi ya wanawake akitoa fedha yake kukutunza au kufanya hata kidogo, yani kuna maneno fulani wanayatoa. Sasa sisemi kwamba uanze kumlea mwanaume lakini namaanisha kwamba mwanaume wakati akienda kutafuta hapati kila siku. Ukienda kuwinda haimaanishi kwamba kila unapoenda kuwinda unapata. Wakati mwingine unaweza ukawinda, hatuwaambiagi wakati mwingine. Kwa hiyo ukiona kwamba leo kimepatikana hiki, maana yake nilikiwinda wiki iliyopita au mwezi uliopita ndo kimepatikana leo. Sio kwamba nilivyotoka leo ndo kimepatikana.
Leo nimetoka ili kutengeneza cha wiki ijayo.
Cha baadaye na cha wiki ijayo.
Kwa hiyo wanatakiwa waelewe hicho. Unaona? So mwanamke ambaye tunamtafuta ni mwanamke ambaye anabaki kwenye nature yake.
Japo ana kitu.
Ehe. Akifanya kazi, akisema afanye kazi, sasa maana yake amejiongezea jukumu la kuwa mama, kuwa mlezi, kuwa mtunzaji, kuwa mtiifu Na mtafutaji.
Na mtafutaji.
Hatukatai. Hatukatai hiyo. Mimi natamani ingewezekana challenge ifanyike. Tuwe tuna switch hizi roles. Sasa kwa mwanaume ni ngumu sana kubeba mimba. Lakini kuna vitu ambavyo vinawezekana, majukumu. Tukiswitch haya majukumu, kwa mwanaume ataona ugumu wa kufanya majukumu ya mwanamke, na kwa mwanamke ataona ugumu wa kufanya majukumu ya mwanaume. Kwa sababu gani? Nature ndio imemweka huyu huku na huyu atafute huku. Kwa hiyo tunatafuta mwanamke ambaye yuko tayari kubaki kwenye nature yake. Kama atatafuta, awe mtafutaji, lakini utii ubaki pale pale. Kama ni kulea, alee watoto wake, asiwatele, yani asimkabidhi tena mtu mwingine, kwa sababu sasa hivi imekuwa kasumba kwamba unakuta akishapata mtoto wa kwanza na kuambia tumlete dada wa kazi. Akipata wa pili na dada wa kazi wa pili. Kwa hiyo na watoto wanne na wadada wa kazi wanne.
Wanne.
Sasa jiulize kwamba nature yake ya kuwa mama na kulea iko wapi?
Na ili inakuwa ni tatizo.
Ndiyo.
Ni kweli wanawake siku hizi ni wapambanaji wakubwa sana. Lakini hiyo nature ya kulea kweli tuiona sasa hivi imepungua. Na hii ni kwa sababu pia si washachukua majukumu yao, pia ni watafutaji.
Upande wa pili ya.
Hapa madhara mimi ninavyoyaona, sijui kama wewe pia unayaona hivyo hivyo.
Ndiyo.
Watoto wengi sasa hivi wanalelewa si na wazazi bali na watu wengine.
kweli, Watu wengine.
Kwa sababu yeye mwanamke tunaona ukuu wake sana katika protections ya familia. Ili familia isimame lazima tuwepo, kwa sababu nyuma walikuwa wao ni muda mwingi sana wanakaa nyumbani na kuangalia mambo yanavyoenda.
Yes.
Kwa uchakarikaji huu wao sasa hivi na hivi vizazi vinavyokuja sasa hivi vinakosa malezi ya mama.
Ya mama.
Ya baba yanakuwa hayatimiagi moja kwa moja kila
Hata zamani kwa sababu baba alikuwa anaenda kuwinda.
Anaenda kuwinda, hayatimiagi moja kwa moja. Japo yapo lakini si hayatimiagi. Hayagongi engo nyingi nyingi.
Yes.
Nadhani tunapoenda huko tutapata kweli watoto kidogo ambao
changamoto itakuwepo.
Changamoto itakuwepo.
Na changamoto zimeanza kutokea kwa sababu sasa hivi kuna watoto ambao wameanza kuona na wao kwamba na mimi nikiwa mkubwa sihitaji mwanaume, watoto wa kike. Kama mama aliweza kupambana,
Bana,
hata mimi nitaweza kupambana.
Na ndio inakuwa nyingi. Kama hata huo ndio kwa mfano anasema mimi kwa hivi nilivyo sitamani mwanamume wala sihitaji mwanamume kuja kunisumbua kichwa, sijui nataka nini na nini, kwa sababu kila kitu mimi naweza nika afford mwenyewe. Kwa mwanamume
Lakini Samson, kuna kitu ambacho tumewahi kuzungumza hapa hapa, nahisi tulikuwa na duka huru, tukasema mwanamke yoyote anapata protection kwa dunia, yani anapata ulinzi akiwa na mwanaume, either ni mume wake, boyfriend wake, au hata kaka yake au mdogo wake wa kiume.
Hata tukasema hata kimwanaume kikiwa ni kidogo, mwanamke anajua yule niko na simba.
kidogo, lakini Yes. Na hata akiwa anapita mitaani huko, yani jinsi angevamiwa akiwa peke yake ni tofauti angekuwa labda na mdogo wake wa kiume. Yani kuna hofu fulani watu wanaogopa kwamba kale kajamaa kanaweza kakaleta vurugu. Kwa hiyo maana yake ulinzi wa mwanamke upo kwenye upande wa pili.
Kwa hiyo atakapokosa hii nguzo ya kiume, maana yake yupo vulnerable, yani ni kama vile mlango umefunguliwa, mtu yoyote anaweza akavamia bila hofu yoyote. Sasa wao wanaweza wasielewe, lakini kwa kuvamia kwa namna gani? Anaweza akakuvamia kisaikolojia, kihisia, physically, yani kukuvamia, unaona, kukuibia, kufanya. Na ndio maana unakuta wanawake wengi ambao maybe ni single mothers au hana ulinzi wowote wa kiume, either baba, mdogo wake wa kiume au kaka yake au boyfriend, wanapitia changamoto nyingi sana. Utakuta ameingia labda kwenye kitu fulani, ametapeliwa na nini na nini, hana mtu wa kumlinda kihisia, kwa sababu wao asilimia kubwa wanatumia hisia. Kwa unakuta anafanya maamuzi alafu maamuzi yanamletea hasara.
Ndio.
Lakini angekuwepo mwanaume mimi imewahi kutokea kwa mke wangu, amewahi kutumiwa message na hawa watu matapeli. Sasa bwana, sisi tunafanya hivi, ukibonyeza hivi au ukifanya hivi utapata kiasi fulani. Akaanza kuchati na yule mtu. Yule mtu akampa kodi kadhaa, sijui ukibonyeza hivi na hivi na hivi, akamwambia tuma hii hela sehemu fulani, alafu baada ya dakika kadhaa mimi nakutumia sijui nini na nini, utapata mara 10 yake. Sasa mimi kosa alilokufanya hakunishirikisha. Amenishirikisha baada ya kupigwa. Kwa hiyo alivyotuma tu zile hela, jamaa akazima simu. Piga simu haipatikani, tuma message hazijibiwi, fanya hivi. Naona mtu anaanza kulia, namuuliza vipi, ndo anaanza kunielezea. Ingekuwa mimi angeniambia mapema, ningemwambia asubiri. Kwa sababu gani? Sisi wanaume asilimia kubwa ya maamuzi tunatumia logic. Tunauliza kwa nini? Unamjua? Kwa nini akwambie utume kwenye namba hii? Kama ni taasisi, kwa nini usitume kwenye akaunti ya taasisi?
Taasisi.
Kwa hiyo yani sisi mara nyingi tunajiulizaga hayo maswali. Wao ile mihemko ndo wanatumia sana, ile emotions. Na wakati mwingine wanatumia emotions na wanatiki, inapita, wanafanikiwa. Lakini wakipigwa wanapigwa kweli kweli.
Sana.
Kwa hiyo ulinzi wa mwanamke upo kwa mwanaume. Kwa hiyo hata yule ambaye anasema mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki mwanaume, sitaki mpenzi wa kiume, sijui na nini na nini, maana yake kwenye nature yake amekosa ulinzi. Yuko vulnerable, anaweza akawa attacked na mtu yoyote, saikolojia, kihisia na kwenye maeneo mengine.
Na ili swala la wao kukosa ulinzi tukiliacha,
Ndio.
wanawake tunawaona katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo.
Ndio.
Japo na vi weakness vidogodogo kama hivyo, sisi ndo vichwa nini, lakini wanawake ni watu wanaotokea sana katika fursa za kimaendeleo.
Sawa sawa.
Katika fursa za ushirikishwaji.
Sawa sawa.
Wanaposikia kuna kitu wao, ukifika hiyo sehemu ujue idadi kubwa sana ni ya kwao.
Ndio.
Na hata nikihudhuria katika baadhi ya semina hata za kwako, labda semina za Duka Huru na wengine wengine wengi, namba kubwa sana ni hao wanawake.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mama zetu hao.
Ndio.
Na pia katika kipindi cha hivi karibuni, yani tukianza hii miaka hii ya 2000, 2000, idadi kubwa ya wafanya biashara pia ni wanawake.
Ndio. Ni wanawake.
Cheki frame. Zamani ilikuwa mtaani ukiangalia frame ujue itakuwa frame ya Mchaga ya Mpemba.
Ndio.
Na ni wa kiume.
Na ni mwanaume, yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Idadi kubwa ni wao katika masuala ya kibiashara, na pia idadi kubwa ni wao katika masuala ya kufuata fursa ilipo ama mafunzo chochote kile.
And it's okay. Yaani hatuna shida na it's okay. Yaani tunafurahia.
Je, hii pia imechochea gepu la sisi hapa kuturudisha nyuma? Na ipi hapa?
Sawa.
Ipo siri gani hapa sasa kwa wao katika masuala kama haya mpaka sasa hivi tunaona wao?
Mimi naifurahia sana nikiona wanawake wameanza kuamka hivyo. Kwa sababu gani? Familia nyingi sana za Kiafrika, mwanaume akifariki unakuta wanateseka sana Kwa hiyo huu mfumo unaokuja una advantage kubwa sana, ni kwamba bado hatujafika kwenye jibu lenyewe, na wao wenyewe wanakuwa wagumu kukubali jibu lenyewe, kwamba kama umekuwa mpambanaji, umepewa fursa, mwenye kupewa mengi hudaiwa mengi.
kabisa. Ndivyo.
Kama sisi tulivyopewa ya utafutaji, maana yake tunatakiwa turudi nyumbani na kitu.
Umeshika na.
Sasa wewe kwa nini wewe ukienda kutafuta hutaki kurudi cha kwako haina tu? Hapo ndo yani bado hatujafika kwenye level ya kukubali Moja kwa moja huu mfumo.
Moja kwa moja.
Yani wameukubali nusu, hawajakubali mpaka mwisho. Lakini cha pili, wanaume pia wameanza kuona tabu, kwa sababu kiuhalisia kama mimi nimekupa nafasi, umeenda kutafuta, kwa nini ya kwangu ya kwetu na ya kwako ya kwako?
Mimi nilishai kumwambia jamangu mmoja alipelekewa zawadi na girlfriend wake.
Ndio.
Mimi nikamwambia, umeletewa zawadi nani? Nikamwambia mimi bwana sija kupata, sija kuletewa hata soksi.
Sijawahi pata.
Hata kwa bahati mbaya. Sasa sijui ndo nimeomba kutoa tu peke yangu.
Kwa hiyo unakuta sisi tunatoa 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 mpaka sasa unakuta yani wanaume wengi, na nahisi ndo chanzo cha kwa nini wanaume wengi wanatangulia mbele za haki. Inawezekana tunatoa sana. Tunatoa sana. Tunatoa fedha, tunatoa akili, tunatoa mpaka sasa mwili unakosa nguvu na bado hawajatosheka. Yani mpaka yani hawajatosheka. Kwa hiyo mimi natamani, kitu ambacho natamani kuona mfumo ufike wakati kwamba huyu mpambanaji wa kike akipata mwenza wake, kwa sababu amesema 50-50, basi iwe 50-50 kote kote. Kama sio 50-50 kote kote, basi leta hata 40% au leta hata 30%.
Hata
Angalau wanaume waanze kwa sababu sasa hivi kinachowasumbua sio kwamba wanawake wanapata, Kinachowasumbua kwamba ni kwa nini unapata alafu hutaki kuonyesha ulichonacho.
Au unapata hakitumiki.
Hakitumiki. Kwa sababu sisi mwanzoni toka zamani wanaume wako tayari kutafuta na kuprovide, yani hawana shida. Wewe hata usipo provide chochote walikuwa hawana shida. Sasa hivi shida imekuja ni kwamba wewe unatafuta, lakini kwa nini uonyeshi hicho unachokipata? Kwa hiyo kama wewe unaona kwamba mimi nataka kuwa mtafutaji, basi jaribu kubalance. La sivyo lazima tu utapata changamoto kwenye mahusiano yako, kwa sababu itafika wakati nature ya mwanaume ni kuprovide na kuprotect. Mwanaume hawezi kumprotect mtu ambaye tayari yeye anajiona anajiweza. Na that is where wanawake wengine wanapofeli, kwamba anajiona kwamba mimi najiweza, mali nilizonazo, fedha nilizonazo ni ulinzi tosha, wewe mwanaume utanifanya nini? Kwa hiyo mwanaume anasema basi wewe unajiweza.
Baki.
Sasa anaweza asikuonyeshe physically, lakini kisaikolojia, emotionally hayuko na wewe. Alishaondoa ulinzi wake, alishaondoa hisia zake. Kwa hiyo wewe umebaki tu na mume kivuli au boyfriend kivuli.
Mazoea.
Lakini alishaondoka muda mrefu kwa sababu alishajua kwamba mke wangu anajiweza, hata nisipokuwepo anajiweza. Girlfriend wangu anajiweza, hata nisipokuwepo anajiweza. Kwa hiyo yeye anakuwepo tu ili jamii ione kwamba hawa watu wako wawili kwenye mahusiano, lakini yeye hayupo tayari. Kwa hiyo hiyo ndo effect kubwa, na hii hatuizungumzi kwa sababu sisi ni wanaume. Huu ndo uhalisia, huu ndo uhalisia. Kwa hiyo wakati tunaendelea na women empowerment, mimi natamani kuona kwamba mwanamke kama anaweza kubalance nature, abaki kwenye wanawake wake na atafute, well and good.
Lakini kama hawezi, basi achague upande. Achague upande wake, abaki kwenye nature yake. Akipata mwenza ambaye ni mtafutaji, yeye atamtunza. Yes.
Kuna single mothers.
Ndio.
Single mothers wamekuwa ni wengi sana.
Ndio.
Alafu ni watu wanaoongoza kuwa na kauli za kishujaa.
Sawa sawa.
Wana kauli za kishujaa sana.
Yeah.
Ila kijicho lingine ukiwaangalia, nao ni wapambanaji.
Nao ni wapambanaji.
Sababu mtu kakubali kabisa, sitaki mazoea. Kama watoto wanaona ni mzigo niachie mimi, na anapambana nao.
Ndio.
Vyovyote anavyojua yeye, anaenda nao wale.
Ndio.
Hii pia ninachangia kabisa kuona wao wameamua kusimama wenyewe kuchukua msini yao kinguvu. Au hii imekaaje?
Na ni sawa.
Wamepata ujasiri baada tu ya kuachwa.
Yeah, of course single mothers wengi, of course kuna sababu nyingi sana kwa nini mtu anakuwa single mother. Mwingine labda mume boyfriend amefariki, mwingine ameachwa, mwingine yeye ndo ameacha. Anaona wewe mwanaume suruali, siwezi kuendelea na wewe na kuacha, nina uwezo wa kupambana Kwa hiyo anaacha yeye mwenyewe.
na uwezo.
Mwingine labda familia imesababisha ugomvi na nini, vitu kama hivyo. Wengine labda amebakwa, akapata ujauzito, hamjui hata yule baba, akamlea mtoto. Kwa hiyo sababu zipo nyingi, lakini sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hizo tunaweza tukaelewa. Lakini kuna wengine ambao wao wanajitakia, yeye from scratch anasema mimi nataka kuwa single mother. Sasa yeye ana ujasiri wa namna ile, lakini tukumbuke kwamba utakuwa single mother, utamlea mtoto wa kiume na yeye anaenda kuwa na mpenzi wake wa kike baadaye. Maana yake unamlea baba ambaye hatoweza kubalance maisha yake, kwa sababu ili uweze kubalance hisia za kwenye malezi, mama kuna hisia anamuingizia mtoto.
Ndiyo.
Hisia za umama, kutunza, kubembeleza, hizo zote ni hisia ambazo mama sasa anamuonyesha. Mara nyingi mama zetu wengi wana huruma na nini. Sisi kama wababa tunamuingizia hisia za kutafuta, kukomaa. Kwa hiyo akikosa hii balance hii, atalelewa katika hisia za upande mmoja au fikra au mitazamo ya upande mmoja. Ndio maana unasikia mtoto wa mama huyu, mtoto wa mama, mtoto wa kiume, lakini mtoto wa mama, mtoto wa mama, kwa sababu amelelewa na single mother na amekosa upande wa pili. Kuna watu kazini akifokewa kidogo tu anazira, kwa sababu wakati anakuwa kwenye nyumba hakuwepo na baba ambaye anamkaripia chochote. Mama alikuwa anambembeleza, anabembelezwa, anabembelezwa. Kwa hiyo anapoenda kazini akikaripiwa tu kidogo, akipewa onyo tu, anazira, anaacha mpaka kazi. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo sasa ndo tunaanza kuziona. Unaona? So kwa wale single mothers ambao whether ni single mother ulijitakia au ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, ujue kabisa kwamba tafuta figa ya kiume kwenye mazingira yako au figa ya kiume kwenye malezi ya huyu mtoto. La sivyo atakuwa na fikra za upande mmoja, mitazamo ya upande mmoja, na yeye akiwa mkubwa utajikuta kwamba na mke wake au mpenzi wake na yeye atakuwa anamtesa hivyo hivyo. Yeah.
Hata kuja kubadilika.
Hata kuja kubadilika.
Da, kweli inayo changamoto.
Ndio.
Na sasa hivi bana, kuna kitu mimi nakiona.
Ndio.
Mabinti eh?
Yes.
Mabinti sasa hivi wanatengenezewa uwezo angali bado ni wadogo sana.
Ndio.
Na uwezo huo unaendana sambamba kabisa na jinsi mambo yanavyokwenda duniani na mabadiliko yanavyozidi kutokea.
Yeah.
Wanapewa ujasiri. Na vitoto vya kiume sioni kwa asilimia kubwa sana, lakini vya kike
ndio wanapewa uwezo.
Ndio wanapewa uwezo. Ili pia naliona kama litaenda kuwa tena ni gepu, wataongeza, kwa sababu ukiangalia sasa vipaji vingi vinavyoibuka ni vya kike. Watoto wenye utashi ni wanawake. Sababu naona pia wanapelekwa sana front ya hata katika pages. Hiyo inakuwa ni madhara nayo.
Ndio.
Wakati mwingine.
Kweli.
Wameweka sana kule.
Wameweka mbele.
Wameweka sana mbele kule.
Unajua Samson, sasa hivi, zamani tulikuwa tunasema mkoloni, mkoloni, mkoloni. Colonization. Sasa hivi ukoloni uliopo ni wa tofauti, wa kifikra.
Ndio.
Yaani wanatucolonize kifikra. Hawakulazimishi ulime na jembe, wakufunge minyororo. Sasa hivi minyororo wanaiweka hapa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia hata movie zenyewe, kuna vitu wenzetu kama wanataka waviingize kwetu, wanavipitisha huko kwenye animation, katuni za watoto, wanaviweka kwenye mitaala, wataviweka kwenye vitabu fulani, kwenye movie kadhaa, kwenye nyimbo, wanavipitisha humu humu. Na sisi tunapokea, tunawaonyesha watoto, kwa sababu leo hii Samson, ukichukua channel ya TV ukaiweka pale siku nzima, ukakaa na watoto wako mkaangalia vipindi mwanzo mwisho siku nzima, unaweza ukashika macho hivi. Unaweza wewe mwenyewe ndio unaona aibu.
Wewe ndio unawapisha watoto.
Wewe ndio unawapisha watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani media nayo imetumika kuja sasa kuweka pingu za ukoloni kwenye fikra za Waafrika au wa Tanzania. Kwa hiyo unakuta kuna vitu mpaka sasa hivi hata kwenye mitandao unaona mtu anabishana na kitu, lakini ukimuuliza kiuhalisia, sisi Waafrika ndo tulivyo? Hatuko hivyo. Maana yake hicho ni kitu ambacho tumekichukua kwa watu wengine, tumeanza kuishi nacho. Unaona? Na tunakichukulia kama vile ni tamaduni zetu. Kwa hiyo sasa hivi pia wakitaka kubadilisha, wanajua mfano kama mimi kuja kunibadilisha itakuwa ngumu sana. Nimelelewa labda kwenye familia ya Kikristo, naenda kanisani, nasoma Biblia na nini. Kwa hiyo mpaka umri huu umefika, kuna misimamo yangu ninayo. Ukiniambia nakwambia huu usitake. Kwa hiyo wanaona hawa kina Samson nao miaka 30 40 hatuwawezi. Ngoja tuanzie huku chini.
Ili hawa wakiondoka, hawa wataishi katika mfumo wetu.
Katika mfumo wetu. Kwa hiyo lazima wazazi tuwe makini sana.
Kabisa. Sana
mitandao wanaiona watoto. Hata kwenye kitabu changu cha milango 7 kufikia ukuu wako, mlango wa video na audio nimeuzungumzia kwamba tunaangalia nini, tunasikiliza nini.
Ndivyo.
Ni muhimu sana. Yaani sasa hivi TV, mitandao imekuwa malezi. Kwa hiyo mimi kuna kipindi nilimuuliza, na mtoto ana miaka 9. Kuna kipindi tulienda kijijini. Kwa hiyo wakati nimekaa naye nikamuuliza unataka kuwa nani? Akaniambia mimi nataka kuwa mwanajeshi. Nikiangalia kwenye familia yetu yote hakuna mwanajeshi. Kwa labda babu na hakuna mwanajeshi. Nikajiuliza tatizo ni nini? Pale mazingira ya nyumbani pale hakuna mwanajeshi. Nikaanza kudadisi huyu mtoto amepata wapi ujasiri wa kusema kwamba nataka kuwa Kumbe kuna likizo iliyopita huyu mtoto alienda kukaa kwa mdogo wangu.
mwanajeshi.
Sasa movie ambazo mdogo wangu anaangalia, Arnold Schwarzenegger, sijui zile movie za Chuck Norris za vita vita.
vita vita,
Mtoto akaanza kuona kwamba wanajeshi ndo watu pekee wenye nguvu, wenye power na nini, naye akasema nataka kuwa mwanajeshi.
Nataka kuwa mwanajeshi.
Unaona?
Sasa hivi amebadilisha, anaongea kitu kingine, lakini kulingana na nini vitu
anavyoviona.
Sasa hivi ananiambia nataka kuwa mfanyabiashara. Wakati wa kipindi cha Sabasaba tulienda Sabasaba, akawa ameweka akiba yake, alikuwa na shilingi 13,000. Tumefika pale akaona hizi gari za remote hizi. Ilikuwa inauzwa 20,000. Akaniambia, "Dadi, naomba uniongezee hapa ninunue hiyo gari." Nikamwambia, "Sir Franklin, hiyo gari utafanyaje? Yani kuendesha tu hivi hivi?" Akaniambia, "Naenda kufanya biashara. Kila wakiendesha dakika 10 shilingi 1,000." Na kweli alivyoichukua kaenda akafanya biashara. Kwa hiyo sasa hivi ananiambia nataka kufanya biashara na nini. Na kwa sababu gani? Nikienda kwenye baadhi ya events, seminar, wakati mwingine naenda naye. Kwa hiyo anakutana na wafanyabiashara, anaona wanauza bidhaa na nini, wanapata pesa. Kwa hiyo na yeye ameanza kupata ile hisia kwamba na mimi nataka kuwa
Fanya biashara. Kwa hiyo kumbe wanavyoviona watoto wetu, wanavyovisikia,
Ndio. Yes.
wanavyotembea navyo, ndivyo wanavyojifunza na ndivyo wanavyovichukulia mitazamo, kwa sababu hicho ndicho walichokiona.
Ndio. Kabisa. Yes.
Kwa hiyo upo ulinzi na umakini mkubwa sana kwenye malezi, hasa katika hizi media, eh?
Yaani kwenye malezi yani inahitajika sana.
Kweli kama huyo mwanzo aliona wanajeshi akapenda vita, lakini imeenda akafanya biashara.
Ndio. Akaona biashara.
Je, hawa ambao tuliowagusagusa hapa sasa hivi katika hii conversation wanaoenda kuona vitu ambavyo si rafiki kwao, haviwajengi, pia vipo tofauti kabisa na hata maadili pamoja na mazingira ya sisi hapa tulipo.
Yeah. Ndio. Ni changamoto kubwa kwa sababu mtoto anapolelewa na mama peke yake. Sasa hivi tunajua wanawake wa sasa hivi wa kizazi hiki content gani wana consume. Utakuta labda anaangalia sijui zile movie za mapenzi muda wote.
Ndivyo.
Kwa hiyo jiulize kwamba wewe mama unaangalia hivyo na mtoto wako yuko pembeni na yeye anaangalia hivyo. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anafikisha miaka 10. Hiyo ndo content ambayo anaiona. Vipindi wewe unavyoangalia na yeye anaangalia vile vipindi. Movie unazoangalia na yeye anaangalia.
Ndiyo.
Jiulize kwamba mtazamo wake utakuwaje. Yaani lazima tu atakuwa na mtazamo wa kudekezwa, mtazamo ambao anafikiria upande mmoja wa maisha. Yeye kama mwanaume hatoweza kuwa mwanaume kamili kwa sababu ya ile content, video na audio alizokuwa anasikiliza, maneno ya mama anayosikiliza, hana sauti ya kiume ambayo anaisikia. Ni muhimu sana anachosikiliza na anachoangalia, muhimu sana.
Na ndio hivyo hivyo wengine pia wanaovichukua na vipeleka mashuleni, wanaenda na ninawaelekeza na wenzao, inakuwa ni changamoto.
Yes, ndio. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo lakini bado tutabaki pale pale, mwanamke itabidi tuzidi kuangalia tena kwa jicho la tatu, maana mwanzo ulikuwa kwenye nature yake, yule kwenye nature yake ndo mzuri sana.
Tunamtafuta yule ambaye atabaki kwenye nature yake. Yes, kabisa.
Kwa hiyo hata kama tunasema tunatakiwa tumnyanyue mwanamke, lakini pia tunamwangalia huyu tunayemnyanyua yupo sehemu gani, yupo akumbushwe au tumwangalie ataweza kusimama katika nature yake.
Tumkumbushe. Yeah, mimi natamani wawe wanawakumbusha kwamba wewe ni mpambanaji, lakini kumbuka kwamba wewe ni mwanamke.
Ndiyo.
Kwa hiyo usiondoke kwenye nature yako. Pambana, lakini kuna nature yako iko hivi hivi.
Kwa hiyo nature yake ndio ile ya kwanza ndo naambia utii. Utii ni nature kubwa sana dhidi yake.
Utii sana sana. Yaani tena wanawake niwape siri kwamba hiyo ni nguvu ambayo hakuna mwanaume yoyote duniani anaweza akachoropoka.
Ukiwa tu mtii.
Yaani ukiwa tu mtii utavuna mali zote za mume wako au mwanaume wako.
Mtu wa kuchutama.
Hiyo tu, akikwambia usifanye na usifanye.
Lakini sasa hivi nakwambia unanibabaisha na hivyo vihela vyako. Hicho kigari.
Na ndio maana unakuta wanasema kuna vitu ambavyo vinasemwa kwenye jamii, anasema huyu mwanaume alivyokuwa hana hela alikuwa mzuri, sasa hivi amepata hela amebadilika. Kipindi kile wakati hana hela hukumuonyesha utii.
Yeah.
Aidha ulimdharau. Kwa hiyo ile alihifadhi kwamba unanidharau kwa sababu sina.
Ndivyo.
Kwa alivyopata akasema sawa, sasa ngoja nikuonyeshe
Jinsi watu wanavyotakiwa kuishi. Na huko akaenda akapata ambaye mtu anamheshimu, anamuonyesha utii mzuri, ndio pale anaonekana hakujali familia yake Lakini kumbe wewe ulikosa hivyo vitu
kabisa. kabisa.
Kwa hiyo wamama, wanawake ni mama zetu, na wao ndio wanalo jukumu kwa sasa hivi hasa katika kuhakikisha hiki kizazi kinachokuja na kinachoendelea kinarudishwa katika misingi yake na taratibu za hapo awali.
Yeah.
Jukumu wanalo wao.
Ndio.
Tukimbie ama tukimbizane sote, haijakatazwa eh. We toka, mimi nitoke, lakini tuhakikishe basi tunatengeneza misingi.
Misingi ya nature ibaki pale
Kama wewe mwenyewe hutopata muda wa kuitengeneza misingi, huo utakaye mleta akusaidie, hakikisha. Hii nalo litakaje?
Ndio.
Ili hapa hata hawa wadada wa kazi tunaowachukua.
Sawa.
Sipo haja kabisa ya kuhakikisha tulipompata
tunampa misingi ya familia,
hata alipotoka anayo hiyo misingi. Kama ile zamani unaambiwa watu wakitaka kuoa unaambiwa hata na babu yako, bibi yako au na mtu oa pale.
oa kwenye familia
Na hata hii pia sitaleta tija kama tukitaka hata wafanyakazi tuseme chukua yule kwa mama yule,
kwa mama yule. Of course changamoto ipo kwenye hao wasichana wa kazi, wadada hao, ni kwamba ulikomtoa wana utaratibu wao. Kuna malezi yake.
Ndivyo.
Umemleta huku kwako, kuna malezi tofauti. Je, anaweza akaadapt? Anaweza akabadilika
Au akabadilisha
mitazamo yake akaendana na falsafa zako? Kama anaweza vizuri. Lakini tugundue kabisa kwamba yule ametoka kwenye malezi tofauti. Umemleta sasa, unataka amlee mtoto wako kwenye malezi ambayo wewe unayataka. Lazima umfundishe
jinsi ya kulea. Na uzuri wake kuna wengine wanakuja na malezi yao.
Ndio.
Na ni mazuri.
Ndio.
Hata yule mama pale hana malezi mazuri dhidi ya mtoto wake.
Ndio.
Mpaka kule mwenyewe anashangaa sema, mama mbona mfanya hivi au mbona fanya hivi, anaweka. Kwa hiyo kumbe inatakiwa tuangalie.
Sawa sawa.
Mwenye atakaye kuja aidha kufanya kikawa kizuri, ama tutakayemwambia basi azingatie ili aende yakafanyike ya
ndio, sawa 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 sawa.
Takiwa tuzingatie hayo kwa lengo la kuijenga jamii ambayo ni mpya, jamii ambayo itakayomjenga mwanamke asimame kwa kupitia misingi na taratibu na tamaduni zake, hasa asitoke, ashikilie kizazi chake na hakikishe akitangitangi wala akiji kikapotea katika maisha. Let's all win.
Let's all win.